Yes, ebana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako anatufuatilia. E basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache aufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Niko naye Nalinga Mfaume, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, lakini kubwa zaidi pia niko naye Godfrey Mwamba kweli kweli, huyu naye pia utakwenda kusikia mazuri kutokea kwake. Taarifa hizi zote unazipata hapa hapa ndani ya klabu ya Simba. Usajili unaendelea, lakini Yanga wanahusishwa na chuma. Chuma gani hiko? Basi ungana nasi tusako kwa bako ili upate mambo mazuri kweli kweli.
Ndio.
Pale mitaa Twiga na Jangwani mambo yanaendelea kuwa ya moto kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Kisha tukitoka hapo tutaelekea kwenye mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Morris Chuk anatajwa kujiunga na miamba hiyo ya Twiga na Jangwani. Uko vizuri kweli kweli Godfrey Mranjize,
Niko vyema na silalamiki.
Uzima unao?
Ni uzima wa hali ya juu.
Ndiyo.
Mungu ni mwema.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Morris Chukwu anatajwa mitaa ya Twiga na Jangwani. Ukiutazama usajili huu, ni usajili wenye tija ama ni usajili wa ili mradi ama ni usajili wa kukurupuka? Nini hasa ambacho nakiona? Yanga wanastahili kuwa na mchezaji karibu ya Morris Chukwu ama wanatakiwa watafute wachezaji wengine, waachane na wachezaji wenye karibu ya Morris Chukwu?
Yanga ni na wachezaji wa Singida Black Stars wanasema ni dam dam, si ndio eh?
Mm.
Kuna wachezaji wengi wametoka Singida Black Stars wameenda Yanga, lakini katika hao wachezaji ambaye binafsi kwangu amekuwa na impressive performance
Ndio.
Ndiyo, Duke Abuya.
ni Duke Oga Abuya, si ndio?
Sawa.
Wengi kina Frank Assinki, kina Israel Mwenda alikuja amefanya vizuri, amerudi tena. Kina Azizi Andabwile, si ndio eh?
Mm.
Na wengine wengi ambao wamesajiliwa kutoka Yanga, Mohamed Damaro hivi karibuni. Unaona kabisa kuna kitu nadhani Yanga pengine wameona hawataki kwenda mbali, lakini tumtazame Morris Chukwu yeye mwenyewe binafsi amemzungumzia hapa Nalinga Mfaume. Nilishawahi kumshuhudia Morris Chukwu kwenye kiwango bora zaidi akiwa Tabora United kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Kwenye ile timu alikuwepo kocha Anicet huyu ambaye ni kocha msaidizi wa Azam FC wa na nani na Florent Ibenge.
Ibenge.
Unakumbuka ile Tabora United iko ya moto kabisa inaifunga Young Africans, ndio?
Tatu bila, tatu bila, tatu moja.
Yes. Sasa Anicet alikuwa anaiseti timu yake kwenye mfumo wa 4 1 3 1 3 baada ya goli kipa.
Mm.
Kwenye kiungo ambako alikuwepo yeye sasa kulikuwa na wachezaji watatu. Wa kwanza akiwepo yeye mwenyewe Morris Chukwu, wa pili akiwepo Nelson Munganga, wa tatu akiwa Emmanuel Cheleku. Sawa sawa.
Mm.
Ikija kwenye eneo la ushambuliaji kulikuwa na Ephraim Chikola, Yakuba Sonye pamoja na Hitra Makambo. Nini ambacho walikuwa anakifanya coach Anicet, na tukaona kabisa, mimi niliona kwangu mimi potential ya Morris Chukwu kwenye namna ambavyo alikuwa ana set trap kwenye eneo la katikati, si ndio?
Mm.
Ephraim Chikola pamoja na Yakuba Sonye walikuwa wanatambaa kwenye flanks huku kwenye mabawa pembeni, lakini Emmanuel Cheleku yeye alikuwa anacheza kama inside 10, lakini huku akicheza kama as advanced midfield. Chini ana viungo wawili. Sasa alichokuwa anakifanya alikuwa anawavuta wapinzani kwenye eneo la katikati, huku akiwa na silaha ya wachezaji wakuu wawili kwenye eneo la katikati, Nelson Munganga pamoja na Morris Chukwu.
Mm.
Walichokuwa nakifanya, mpira unachezwa pale katikati, kunakuwa na triangle kati ya Morris Chukwu, Nelson Munganga, juu yao akiwepo Emmanuel Cheleku.
Yes. Yeah.
Mm.
Cheleku.
Zinapigwa pasi pale, then wakati wapinzani wanavutika eneo la katikati, then inapigwa diagonal pass either kwa Ephraim Chikola ama kwa nani, kwa Yakuba Sonye
Okay. Yes.
So,
Yakuba Son.
pembeni, then wanakimbia wanakuja kucross eneo la ushambuliaji ambao linamkuta Hitra Makambo.
Yeah. Ndiyo.
Ama hawa wawili Yacouba Songne pamoja na Offren Chikola walikuwa wanaambaambaa kwenye maeneo ya pembeni, then wana cut in kwenye half space, wanakutana na nani? Wanakutana na Yakuba amina, wanakutana na Hitra Makambo pamoja na mwenyewe nani? Morris Chukwu.
Morris Chukwu.
Ndo hapo yalikuwa yanapatikana magoli ya kushoot from the distance. Sasa ubora wake mimi niliuona wapi?
Ndio.
Kwanza kwenye aggressiveness. Morris Chukwu yuko very aggressive.
Yuko very aggressive Morris Chukwu.
Sawa, eh? Lakini pili, Morris Chukwu kwenye kupiga diagonal pass, kubadilisha upande kutoka kulia kwenda kushoto,
Kwenda kushoto, kwenda kulia, yes.
Yuko vizuri kwenye maeneo hayo kipindi ambacho anacheza na Nelson Munganga, sawa sawa, na walitengeneza pacha nzuri sana kwenye eneo la kwenye base ya midfield. Alikuwa anapiga pasi bora sana, penetration pass, vertical pass, lakini pia kwenye kupiga hizo diagonal pass ambazo nazizungumzia. Then kuanzia hapo msimu ulivyoisha sijamuona Morris Chukwu yule ambaye alikuwa na nani na Nelson Munganga.
Munganga.
Wakagawana. Morris Chukwu akarudi Singida Black Stars, Nelson Munganga akaenda wapi? Dodoma Jiji.
Jiji.
Nimemuona Nelson Munganga Dodoma Jiji akiwa na Salmini Hoza vizuri sana akitengeneza pacha nzuri, lakini sijamuona Morris Chukwu kwenye ubora wake akiwa na Singida Black Stars.
Black Stars.
Badala yake nikaona akibadilishwa majukumu, akaanza kurudishwa kwenye eneo la nini la center back, sehemu ambayo pia amekuwa akifanya makosa mengi sana, kwa sababu wanasema sio eneo lake la msingi ama sio eneo lake mama kama kiungo, ingawa pia alikuwa anacheza katika muktadha wa timu ambazo haziwezi kuexpose madhaifu ya mchezaji wa aina hiyo. Lakini once alipokuwa anakutana na timu ambazo zinaweza zikaexpose madhaifu yake, ulikuwa unaona Singida Black Stars ilikuwa ina concede magoli mengi kutokana na makosa ya yeye mwenyewe binafsi, naita makosa ya mchezaji binafsi kwenye muundo wa nini, muundo wa timu. Young Africans wanamtaka, tunaanzia hapo sasa. Ukimtazama Morris Chukwu na Damaro, kwangu mimi yes, wanawiana sehemu, lakini wanatofautiana kwenye maeneo kadha wa kadha, si ndio? Lakini ni kama gambling kama ambavyo Yanga walifanya kwa nani? Kwa Mohamed Damaro, ingawa sio mchezaji mbaya, sawa sawa. Kwa level ya Young Africans ambayo inahitaji kuleta ushindani kwenye klabu bingwa barani Afrika, sawa sawa, ingawa simkosei heshima nani Morris Chukwu, ila wanapaswa kwenda sokoni kutafuta kiungo mwingine ambaye anaendana na kasi na ushindani wa mashindano ya klabu bingwa. Ila kama Young Africans wamelenga kwenye kuendelea kudominate ligi kuu Tanzania bara, wanaweza wakawa na Mohamed, I mean, wanaweza wakawa na Morris Chukwu na wakafanya
Nikuulize swali Mlanjize, kabla tujaenda.
Yes.
Unajua wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mipira ya Afrika. Unadhani ni kiungo gani sasa hivi yuko sokoni? Unaamini kwamba Young Africans wakimpata wanaweza wakawa na hiyo Champions League material midfielder, kwa sababu viungo hawapatikani sasa hivi sokoni, na for me naamini nikiwatazama kwa haraka haraka viungo ambao wako sasa hivi Tanzania, tukiangalia labda Simba wenyewe wanapapasi papasia, wameenda kumchukua Tumaema, umeelewa, wameamua kumrudisha Kagoma ambaye mwanzo alikuwa anakaa benchi. Umeona Azam wenyewe wameenda kumchukua Kanute, yuko pale. Umeona ukija kwenye timu kubwa hizi ukiangalia labda Ahly, Mamelodi, Raja Casablanca, viungo nao ni wakupapasia Mlanjize.
Viungo wapo wengi sana tena kwenye eneo la namba 6, si ndio?
Kwa mfano mmoja,
Ukienda pale FAR Rabat, Kuna yule jamaa anaitwa Hermit, mi namuitaga ni Busquets wa Afrika.
FAR Rabat.
Ni kati ya material bora sana kwenye ukanda wa Afrika kwenye eneo la kiungo wa chini.
Yanga na Mwafodi.
Swala si anataka kushindana, yani Yanga anataka kushindana kimataifa. Once unavyotaka kushindana kimataifa, unapaswa kama ulivyoniuliza, ni viungo gani wanaopatikana, si ndio? Himati ni Yanga kuweka dau, sawa sawa. Kama Yanga wameweza kuweka dau kwa Gilimugisha zaidi ya Dola milioni 3 zaidi ya bilioni ngapi? 7 za Kitanzania, si ndio? Huyo ni kiungo mshambuliaji. Kumbuka kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji wanatofautiana kwenye value zao sokoni, si ndio?
Kabisa, sokoni, yes.
Kwa hiyo kama Gilimugisha ana value kwenye dola milioni 3, inawezekana AS FAR Rabat wakienda kugonga hodi na dola 500,000 zaidi ya bilioni 1 na ushee, wanaweza wakamchukua, ama dola 700,000 zaidi ya bilioni 2. Kama wameweza kuchukua kwenda na kuwa na uthubutu wa kuweza kugonga hodi na bilioni 7, mnataka wachezaji wenye kiushindani kama Gilimugisha, si ndio? Unakuwa na mchezaji kama nani? Makabi Lilepo, si ndio? Ana flow juu, lakini unakuwa kwa sababu yes ni quality kubwa, uwe pia na quality kubwa protection yake, si ndio?
Ndio.
Nenda FAR Rabat pale kagonge hodi.
Yeah, of course hapo hapo. For me of course kwenda kugonga hodi FAR Rabat kwa Young Africans. La, mnajize.
Kwani FAR Rabat si wamekutana nao?
Wamekutana nao, lakini unajua FAR Rabat ni miongoni mwa timu ambazo kwa sasa hivi wao wenyewe wanatamani sana kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na sio vizuri, ni Mwarabu jamaa, si ndio? Kwa kumtoa Mwarabu kumleta Bongo. Tena Asa Ayubu
Ayubu Lakred amekuja Bongo akiwa na ubingwa, alitoka FAR Rabat hapo hapo.
Sasa unajua kwanza ukimuuliza wewe mwenyewe kiungo ndoto yake ni ipi? Ni kwenda Ulaya. Huyo kiungo unamzungumzia ni kwenda Ulaya. For me naamini labda utaungana na mimi au utanishauri kitu. Nilikuwa Young Africans kwenye group stage walikutana na JS Kabylie. JS Kabylie walikuwa na midfielder mmoja ambaye alikuwa Simba, anaitwa nani yule?
Sali Babakar.
Babakar Sali. Unaonaje pale?
Babakar Sali alikuwa Simba, ameenda JS Kabylie, lakini kule nako mambo hayajawa sawa.
Lakini tumeona hadi group stage anacheza na anaaminiwa kwenye mechi, ana perform mechi zote, karibia mechi zote za group stage alianza.
Unadhani aina ya kiungo ambayo wanamuhitaji Yanga kwa style anavyofundisha coach?
Of course, yani ni kiungo ambaye Yanga anawafaa kwa aina ya uchezaji wake, lakini pia availability yake. For me, unajua Yanga sio rahisi kwamba kutoa tu bilioni 7, bilioni 8, of course kwa mchezaji sio rahisi.
Sasa Nalinga Mfaume, swala la usajili.
Ila kwa Sare, mimi naamini Young Africans wanaweza wakawekeza nguvu wakampata Sare akaweza kuwasaidia kwenye eneo la
Swala la usajili sio nani anayepatikana sokoni, ni nani anayehitajika kwa ajili ya timu kulingana na falsafa ya namna kocha anavyoamini. Kwa sababu wao wanaamini kocha amekuja ana vitu vyake ambavyo anataka kuviingiza. Nishai kuzungumza hapa ni coach Double M anawahitaji wachezaji wa aina gani kwenye kiungo. Kwanza anahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kiufundi. Sawa sawa? Technically anakuwa gifted. Press resistance ndio mzuri wa game awareness. Sawa sawa? Babakar Sali muda mwingi ukimwangalia akicheza kwenye eneo la kiungo, asilimia kubwa anakuwa advanced zaidi kwenda mbele. Ndio maana kuna muda mwingi sana alikuwa na shuti mipira mingi akiwa analitazama lango, akiwa kwenye 18, saa zingine anadumbukia kabisa kwenye ndani ya 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo kwangu mimi wanahitaji mchezaji kwanza mwenye quality ya kiwango cha juu. Nimezungumza, anapatikana huyo mchezaji. Ukienda pale USM Alger, yupo mchezaji ambaye unaweza ukamng'oa. Ukienda Mamelodi Sundowns wapo wachezaji. Ukienda
Mamelodi Sundowns ni yule Maem. Somebody Mokwena ndo wanaomwamini kwenye sitting midfielder wao, wanamwamini pale Mokwena. Sasa Young Africans wanaweza kumtoa Mokwena?
Kama wanaweza kumtoa mchezaji, si swala la unajua Nalinga Mfaume, mpira umebadilika sasa hivi. Mimi nasikia Young Africans wametenga zaidi ya bilioni 24 za usajili.
Unasikia?
Kwa taarifa za ndani nilizokuwa nazo. Tetesi.
Lakini reality kwa Young Africans unaona hizo hela wanazo. Yaani wewe unavyoangalia Yanga ile pale ile.
Nimemsikia jana.
Huo uhalisia wao wanao Yanga.
Nimemsikia jana kwenye chombo cha habari kimoja Ally Kamwe anazungumza, anasema kuna mchezaji amesajiliwa kwenye around bilioni 10. Imagine.
Wamesajili mchezaji kwa bilioni 10.
Kwenye around katikati hapa.
Yani tuseme 8 9 hivi.
Yes. Si unanielewa?
Of course Kamwe ndo kazungumza.
Sasa Mokwena ana thamani ya kiasi gani? Si ndio?
Sawa.
Twende hapo. Mokwena ana thamani ya kiasi gani? Anafika bilioni 3.
Bilioni 3 anaweza kazidi.
Anaweza akazidi. Sasa kama anaweza akazidi, Hawezi kufika 5.
Akazidi 5, 6 huko anafika. Bilioni 5 anafika vizuri.
Umri umeshafika, juu.
Sawa. Bana, hebu tuweke nukta hapo lakini maoni yenu kama nimeyapata vizuri kwamba ni mchezaji ambaye atoshi kwenye viatu vya Yanga.
Ya, kwangu mimi nihitimishe. Yanga wanahitaji kuingia sokoni kutafuta kiungo ambaye anaweza. Unajua Yanga tayari ameshamaliza kila kitu
Okay, kwenye mashindano ya ndani.
Si ndio?
Sawa, sawa.
Wanahitaji kiungo ambaye ni mwenye uwezo mkubwa na mwenye ushindani wa hali ya juu hasa kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Kwangu mimi Morris Chukwu hapana. Sawa sawa. Hajanishawishi kwenye
Mimi Cisco, mimi namalizia hapa.
Sawa.
Hapa namalizia dakika moja. Unajua Mlanjize amezungumza kitu ambacho for mimi naamini kitu ambacho unajua binadamu tunachokiona ndo tunachokiamini, si ndio?
Ndio.
Yaani leo hii aweze Ally Kamwe akatoka ananiambia amesajili mchezaji kwa bilioni 10, around bilioni 10, mimi nikamwamini. Nikiangalia Yanga hiyo hela haina. Hiyo bilioni 10.
Nini wasiwe nayo?
Ngoja kwanza.
Yanga kwa nini wasiwe nayo hiyo pesa?
Kila siku nazungumza. Nimeangalia general meeting iliyopita, EGM yao walofanya, walibakiwa na baka ya milioni 300. Umeelewa? Hela nyingine wanatoa wapi? Hata ukibalance vitabu vyao vya fedha, hizo hela hawana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa
Nalinga mjadala unataka uanzishe ni mkubwa.
of course, mimi hapa nataka
Na hizi timu za Simba na Yanga ukiwa unazichukulia hivyo ambavyo unazichukulia utachelewa sana.
Unajua
Hayo maoni yako nisikilize.
data na takwimu ziko wazi, ziko wazi.
Ni kweli ziko wazi, lakini hayo maoni yako hayo, hayo maoni yako hayo hayawezi kukusaidia kwenye Simba na Yanga.
Umeelewa?
Hayo ni mazuri kama utaichambua labda Barcelona, Man City, lakini sio Simba na Yanga. Kaka, mi nikwambie tu kwamba maoni yako achana nayo. Tajadili wakati mwingine.